Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba yeye anawalingania watu kwa Allah, anawaelekeza watu warudi kwa Allah tabaraka wa taala, wamwabudu Allah tabaraka wa taala, wajiweke mbali na shirki. Na msingi wa da'wa yake kuamrisha watu tauhid na kuwatahadharisha watu na shirki. Yeye alilingania hivyo na mitume waliomtangulia walilingania hivyo, bali hata wale aliowatuma mtume walilingania hivyo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas. Mtume alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, hakika wewe unawaendea watu waliopewa kitabu, watu wasomi, watu wenye utambuzi. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, liwe jambo la kwanza kuwalingania watu hawa, ayuwahidu Allah, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, waanza na tauhid. Sasa unakuja muongozo mwingine, utoke uende ukalinganie. Ulinganiaji wako uwe ndani ya misingi sita na kwa utaratibu uliopangiliwa na muasisi wa misingi hiyo. Msingi wa kwanza, imani na yaqini juu ya kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Msingi wa pili, sala yenye khushu'i na unyenyekevu. Msingi wa tatu, elimu na dhikri. Msingi wa nne, ikramu almuslimin, kuwakirimu Waislamu. Msingi wa tano, kusahihisha nia. Msingi wa sita, kutoka fi sabilillah. Ukafundishwa hii misingi ukaambiwa utoke. Na Mtume alipompeleka Muadhi kwenda Yaman alimwambia walinganie nini? Sifa sita, misingi sita au msingi mmoja? Na tumeachana kidogo. Mtume alipompeleka Muadhi alimwambia akalinganie watu juu ya misingi mingapi? Msingi mmoja, si hivyo? Na Muhammad Ilyasa akasema ukienda kuwalingania watu ukawalinganie katika misingi mingapi? Ukifuata msingi huu, utaratibu huu wa Muhammad Ilyasa, umefuata msingi njia ya Mtume, umefuata njia ya Muhammad Ilyasa. Na hii misingi haina haja uwe na dalili, wala ina haja iliyoko kwako ni kujua kuipangilia na ukaisema ilivyo. Na ndiyo maana utaona kila mtu anatakiwa kuwa dai na sio kila mtu anatakiwa kuwa alim. Si mnaelewa Kiswahili? Kila mtu anatakiwa kuwa dai na sio kila mtu anatakiwa kuwa alim, kwa sababu alim ni mtu mwingine na dai ni mtu mwingine, na sisi wote hapa ni maduati. Sasa Allah amekwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, na wewe hujasoma utaweza kulingania vipi? Kwa hiyo ikawa lazima da'wa hii itakuwa katika msingi wa ujinga, na da'wa ya Mtume ilikuwa katika msingi wa nini? Wa elimu. Kwa utaona tofauti baina ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na da'wa ya jamaa tabligh. Lakini anakuja mtu pia vile vile misingi ya da'wa yake ni sisi lazima tufike pale juu tutawale na tuhukumu kwa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume. Na njia yetu sisi ni lazima tuingie katika madaraka ya serikali. Ikawa tutatoka kwenye maandamano, watu watasoma, kila mmoja awe mbunge. Tukipata wabunge wengi tutatawala katika Tanzania, si ndio maana yake? Na hizi zote ni njia. Lakini wakaja watu pia vile vile wakahamasisha, lazima tutambuane, Na ili tutambuane lazima tujue wanachama wetu ni kina nani, kwa sababu lengo letu ni kusimamisha dola. Kwa hiyo ikawa kuna wanachama katika manhaji yetu, ili tuweze kufikia malengo ya kusimamisha dola, na lazima tuwe na amiri wetu, amiri wa nchi, amiri wa jimbo, amiri wa kanda. Kama wewe ndugu yangu utajifanya kwamba wewe huna muda wa dini yako, utasalimika vipi na haya makundi? Na wote wanasema qala Allahu qala Rasul. Utajua mahala gani pa kupeleka sadaka yako wewe? Inawezekana pesa yako ikatumika katika kuangamiza sunna, na pesa yako ikatumika katika kuhuisha bid'a na ahwa, kwa sababu haukutaka kuijua njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni lazima tushikamane na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni lazima wale ambao tushajua tuwafundishe ndugu zetu ambao hawajajua, na kuwatahadharisha na njia za upotovu, njia za bid'a na ahwa ambazo watu wengi wamepotea na kuangamia katika hilo. Lakini pia jambo la msingi katika mambo ya msingi ni lazima tujitahidi na tufanye bidii katika kuisoma dini yetu, hasa katika zama kama hizi. Lazima tusome dini yetu na tujue namna ya kumwabudu Mola wetu, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala thabati katika dini yetu, kwa sababu njia za kupotea ni nyingi na vishawishi ni vingi, na watu wengi wamekaa mbali na dini, hawana muda wa kushughulikia dini yao, na hakuna kitu thamani kama dini. Kwa hivyo mimi nakuhusieni ndugu zanguni, tulazimianeni na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulazimiane na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba zake